Mambo vipi Tanzania? Hii ni Bugene TV tukikusogezea habari za michezo. Wakati huu habari kubwa kabisa ni ushindi wa Simba Sports Club magoli 3-0 dhidi ya Coastal Union siku ya leo pale Mkwakwani jijini Tanga. Habari katika ukurasa wa Simba Sports Club, yani website, una habari kubwa ambayo inasema Phiri atupia mawili tukiifunga Coastal Mkwakwani. Phiri atupia mawili tukiifunga Coastal Mkwakwani ni habari kubwa katika ukurasa huu wa Simba Sports Club. Katika habari hiyo inasema kuwa mshambuliaji kinara Moses Phiri amefunga mabao mawili katika ushindi wa 3-0 tuliofunga Coastal Union katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliopigwa uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Mabao hayo yanamfanya Phiri kufikisha 10 na kuwa sawa na anayeongoza katika orodha ya wafungaji kwenye ligi kuu mpaka sasa. Mchezo huo ulianza kwa kasi ya kawaida baada huku timu zikitumia dakika 15 za mwanzo kusomana, huku mpira ukicheza zaidi katikati ya uwanja. Habari hiyo inaendelea kusema kuwa walinda milango wa timu zote hawakupata na kashikashi nyingi katika kipindi cha kwanza kutokana na mashambulizi mengi kuishia kwa walinzi. Walinda milango wa timu zote hawakupata kashikashi nyingi katika kipindi cha kwanza kutokana na mashambulizi mengi kuishia kwa walinzi. Phiri atupia bao la kwanza dakika ya 53 kwa shuti kali ndani ya 18 baada ya kumpiga chenga mlinzi mmoja wa Coastal akimaliza pasi ya Clatous Chama. Dakika 61 Phiri atupatia bao la pili kwa mkwaju wa penati kufuatia Shomari Kapombe kufanyiwa madhambi na mlinzi wakati wa Coastal Lameck Lawi ndani ya 18. Phiri alitupatia bao la kwanza dakika ya 53 kwa shuti kali ndani ya dakika 18, ndani ya 18 baada ya kumpiga chenga mlinzi mmoja wa Coastal akimaliza pasi ya Clatous Chama. Dakika 61 Phiri pia alitupatia bao la pili kwa mkwaju wa penati kufuatia Shomari Kapombe kufanyiwa madhambi na mlinzi wa Coastal Lameck Lawi ndani ya 18. Chama alikamilisha karamu ya mabao kwa kufunga la tatu dakika ya 89 kufuatia shuti la Phiri kuokolewa na mlinda mlango kabla ya mpira wa kichwa wa John Bocco kugonga mwamba wa juu na kumkuta nyota huyo akiwa anatazamana na nyavu. Kiungo mkabaji Sadio Kanouté yeye alitolewa nje kwa kadi nyekundu dakika ya 90 kufuatia kadi ya pili ya njano baada ya kumchezea madhambi mchezaji wa Coastal. Kocha Juma Mgunda aliwatoa Aishi Manula, Pape Sakho, Bocco na Enoch Inonga na kuingiza Beno Kakolanya, Augustine Okrah, Vincent Akpan na Mohamed Katara. Hiyo ni habari kubwa kabisa katika ukurasa huu wa Simba Sports Club yenye ikisema Phiri atupia mawili tukifunga Coastal Mkwakwani, hivyo kufanya Phiri kuweza kuwa na magoli 10 na kuwa sawa na anayeongoza katika orodha ya wafungaji kwenye ligi kuu mpaka sasa. Katika mechi hiyo ambayo leo imeweza kufanyika kati ya Coastal Union na Simba Sports Club, ambapo Simba wameweza kuibuka kidedea wa magoli 3 dhidi ya Coastal na kufanya Phiri kuweza kuongoza sasa kwa magoli 10 katika kati ya wale wafungaji katika ligi kuu mpaka sasa. Usahau kulike na kusubscribe Bugene TV ili uwe wa kwanza kuweta kupata habari mbalimbali za michezo kila zinapojiri katika chaneli yetu. Tukutakie jioni njema na usiku mwema. Asante.